Kufuatia ile minyukano inayoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, minyukano ambayo inasababishwa na kugombea kiti cha uwenyekiti wa chama Tanzania Bara. Mapema hivi leo jijini Dar es Salaam, mtiania nafasi ya umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ezekia Wenje alizungumza na waandishi wa habari, na haya ni machache katika mengi ambayo aliweza kuzungumza na waandishi jijini Dar es Salaam.
Sasa Dr. Slaa wote nyinyi mnajua ni kada wa CCM. Dr. Wilbrod Slaa ni balozi wa CCM, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa unaposikia Lema anasema kwamba Lissu anamshauri Lissu akishinda amteue Dr. Wilbrod Slaa, kada wa CCM, kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Hii ni kitu serious. Yaani wewe unashauri timu yenu kwamba mkishinda mteue kada wa CCM awe mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Hii ni kitu serious sana. Na yawezekana rafiki yangu Lema haelewi mambo mengi sana. Sasa huyu Slaa wanayemsema aliandika hichi kitabu hapa, kinaitwa Nyuma ya Pazia. Ukisoma hiki kitabu kimejaa maneno ya hovyo na uongo dhidi ya chama chetu. Akiita Chadema ni chama cha magaidi. Hichi kitabu, sijui kama waandishi wa habari mmeshakisoma hichi kitabu. Slaa ana describe chama chetu na anajaribu kuonyesha dunia. Manake alikuwa anajaribu kuconvince ikiwezekana mfumo na msajili wa vyama vya siasa kwamba kwa sababu nchi hii sheria za nchi yetu hairuhusu chama cha siasa kiwe chama cha magaidi. In other words, Slaa alikuwa anataka chama chetu kifutwe. Ukisoma hichi kitabu. Sasa huyu mtu ambaye ameandika kitabu on record ya kuchafua chama chetu kila kona, ndio leo Lema anajaribu kufikiria kwamba ateuliwe kuwa mjumbe kamati kuu. Sasa sijui hichi kitabu akishateuliwa anaenda kukichoma moto,